Wakati ambapo ukistaajabu ya Congo utakuja kuyashuhudia ya Cote d'Ivoire. Hiki ndicho ambacho tumeshuhudia hii leo kwenye mchezo ambao umechezwa baina ya Senegal dhidi ya Ivory Coast, na dakika 90 zimetamatika pasipo mshindi kupatikana baada ya kupatikana kwa goli 1-1. Kisha baada ya hapo timu hizi zikaelekea moja kwa moja kwenda kupiga mikwaju ya penati. Hapa ndipo tuliposhuhudia bingwa mtetezi akiliacha kombe na kuondoka, huku yule watu waliokuwa wakimdharau na kumbeza kwa kiasi kikubwa, huyo amekwenda zake robo fainali. Nikwambie tu kwamba Senegal rasmi wametolewa AFCON, na hii ni baada tu ya matokeo yaliyopatikana. Hakika ilikuwa ni simulizi na watu walikuwa wakidhani ya kwamba tayari wamekwisha kushuhudia fainali haswa. Hii leo ni miongoni mwa mechi kubwa, miongoni mwa mechi dume tulizotoka kuzishuhudia dakika chache zilizopita ni Senegal dhidi ya Ivory Coast. I'll say DJ walete Simba wa Teranga, wale wamekwenda. DJ walete Ivory Coast. Hii leo tumeshuhudia moja ya mechi dume haswa. Mtazamaji wa Bwigane TV, ni kueleze tu kwamba mchezo huu wa AFCON baina ya timu hizi mbili ulianza mapema tu, huku Senegal wakiwa wametangulia kupata goli la mapema lenye hadhi haswa kupitia kwa Habib Diarra. Huyu Habib Diarra bwana ni miongoni mwa wachezaji haswa, ni miongoni ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Anafahamika kwa majina ya Amadou Habib Diarra. Kipaji chake ni chenye uwezo wa hali ya juu. Hachezi Ulaya, nikufahamishe tu ufahamu hilo mtazamaji wa Bwigane TV. Anakipiga pale kunako ligi ya Saudi Pro katika klabu ya Al Shabab. Diarra ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kupita ama bana, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekwisha kupita kwenye timu za Ufaransa. Akiwa na miaka yake 28 alianza safari yake ya soka lake kule 2014 katika kikosi B cha FC Metz. Tutoke huko tuachane na Habib Diarra, tuejeje kwenye mchezo huu wa leo. Dakika 90 zimetamatika, lakini baada tu ya Senegal kupata goli tukashuhudia moja kwa moja na wenyeji wa michuano hii wakapeleka ngoma hii kuanza upya Ivory Coast, wakasawazisha katika dakika za lala salama kwa mkwaju wa penati ulioko nyavuni na Franck Kessie. Hapo ndipo shughuli ilipoendelea, lakini wanasema ya kwamba kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Licha ya ubabe na ufundi, lakini pia kutajwa sana kwa Senegal kuwa bora kunako dakika zote, hatimaye wametolewa AFCON. Kila mmoja anabaki anawaza, rekodi ya bingwa mtetezi kutoka robo fainali imeendelea. Senegal auti, wenyeji Ivory Coast wanakwenda robo fainali baada tu ya kushinda mikwaju ya penati. Kwa namna ambavyo umepokea matokeo haya, tuambie kwa upande wako. Je, unadhani wapi Senegal waliteleza? Lakini je, matumaini yako kwa Ivory Coast kuendelea kusonga mbele ni yapi baada ya kushinda ama kupita kwa hatua ya penati? Na penati Senegal walipata 4, huku Ivory Coast wakiambulia penati zao 5, na hiki ndicho kilichowafanya moja kwa moja waende kunako hatua inayofuata. Bingwa mtetezi amekwisha kuondoka kwenye michuano hii, undava umekwisha kuisha. Hii ni Bwigane TV, endelea kuifuatilia popote pale ulipo, iwe asubuhi, mchana ama jioni ama usiku, tutakuletea taarifa zote za kimichezo. Na hivi sasa tutakwambia kwamba Senegal amekwisha kutoka. Je, unadhani anayefuata ni nani? Usiache kusubscribe, like na kucomment, lakini pia turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.